KTN.
Staying with politics, Kenya Kwanza allies and the broad-based team pitched camp in Malava today to support the UDA candidate David Ndakwa in the forthcoming Malava by-elections. Now speaking at Tumbeni African Church of the Holy Spirit, led by the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and President Ruto's aide Farouk Kibet and a section of politicians from the Western region, they urged the electorate to rally behind the UDA candidate and elect him in the forthcoming by-election in November. They stated that development projects in Malava will be realized through the government and dismissed the opposition for what they term as lack of agenda and empty promises.
Mimi nawahakikishia mbele ya kanisa, mimi sijui kura ya matusi, mimi sijui siasa ya kupikana, mimi sijui siasa ya kuuana, siasa ya kutoa damu sitaki. Na naomba wenzangu pia wenye tunashindana nao tushindane kwa undugu ili mambo yetu ipate kwenda mbele.
Mimi nashukuru Prime Cabinet. Mimi nawamuuliza Waluhya, na mimi siwezi kuogopa kusema hii. Baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki. Lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu.
Hata mtu mwingine badala ya kuja kuomba kura hapa, kazi yake ni kutusi Mudavadi. Badala ya kuomba kura anatusi Ruto. Badala sasa matusi ni ya nini? My friend, toa agenda yako kwa watu. Let people know what you really want to do. Mudavadi.
Let's head to the course now. Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, and who is also a close